Lakini kwenye hiyo barua ya Baghdad kwenda kwa Uno pia hiki kimeandikwa maalum kwako Uno, binafsi sijai kukuvunjia heshima, lakini ikitokea ukataka kujaribu kama mimi ni mwana hip hop ula andaa mdundo na studio 6 bars zako na mimi, alafu tuwaachie wananchi. Wewe sio level yangu, muulize Nikki Mbishi akupe ABC.
Ala.
Ushanielewa eh? Sisi tukaona isiwe tabu, lazima tumcheck Baghdad atuambie mpaka sasa hivi mara baada ya hilo andiko lake. One the Incredible amemcheki.
Kuomba radhi.
Akuambia tuna 16 bars hapa studio hii hapa tufanye afu tuonyeshane nani mwana hip hop. Kamcheki huyo hapa Baghdad.
Kwanza hajanicheki na bado muda na Ashuma hajaona, lakini nimetenga siku 7 na lengo la kusema nicheki kwa sababu nilikuwa naamini ana room hiyo. Sisi tunazungumza, actually mimi aliyekuwa mwanasheria wangu amefariki na alikuwa pia anafanya naye kazi, kwa hiyo niliamini kiungwana kabisa asingeweza kuzungumza kauli zile. Kwa hiyo mimi nimetoa room ya 7 days. After 7 days binafsi yangu naweza nikajua nizike au nisafirishe. To be honest, one sio ligi yangu, yani anaweza kuwa anafanya anachofanya, lakini sio level yangu, sio type yangu, sio yani tunashindanisha mshambuliaji na kiungo, umenielewa? Kwa hiyo labda yeye ana uwezo sana wa kuscore, lakini kwa sababu yuko namba 9, labda mimi ni kiungo, kwa naweza kufanya vitu vingi, kwa hiyo sio level yangu. Lakini kwenye mechi zetu sisi tunasema hata kipa anafunga, umenielewa bwana? Kwa anaweza akadaka na akashinda vile vile, sio kwamba kwa sababu sio type yangu basi labda simudu, yani anavyotaka mimi nataka. Kwa hiyo niliona ni disrespect kwa yeye kuzungumza kauli ya kwamba kujiuliza kwa nini mimi nawekwa kwenye kundi la hip hop. Kwa hiyo kuna wakati nilikwazika, lakini nikasema pengine mioshi wanayovuta, unajua mimi navuta hewa safi, lakini yeye kuna moshi anatumia. Kwa hiyo labda ilimpelekea akatoa majibu hayo akiwa ashavuta moshi wake. Kwa hiyo hiyo ndo kauli iliyonikwaza, lakini kwa watu ambao hawafahamu basi wamtume One Day Incredible aropokwe tena kwenye 16 bars, alafu tutafahamiana uzuri.
Story ni bado tuko nayo hapa washikaji zangu ambao inabidi muyasikie. Baghdadi umemsikia pale amezungumza kwa namna yake. Though sijapendezwa na namna ambavyo wameanza kuhusisha vitu ambavyo kimsingi najua vitafika mbali.
Mioshi imetajwa hapo na nini? Ah, sema masa.
Though napendezwa na utaratibu ambao brothers and sisters siku hizi kwenye game wamekuwa nao wa kutemeana nyongo. Yaani kuna namna ukija vibaya wanakupokea vibaya, ukija vizuri wanakupokea vizuri. Kuna namna fulani wanatemeana sana siri zao ambavyo mimi kimsingi nafurahishwa nazo na waendelee kusemana hivyo hivyo.
Kutoa na siri.
Kwa sababu wanazidi kutuonyesha kwamba nilisema siku moja kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, hawa malegend ambao wamekuwa muda mrefu kwenye muziki, mabigi wanazidi kutuonyesha ya kwamba nani tumuheshimu na nani tusimuheshimu.
Mimi mabigi. Nani? Na sio tuseme tumchukulie poa. Kuheshimu tutaheshimu kwa sababu mtongo kwa unajua.
Asi ndio hivyo. Asa mtu akichukulia poa tayari heshima haipo hapo. Anakuweza. Yaani mtu akishakuweza tu hakuna heshima.
Kuna tofauti. Kuna tofauti.
Huwezi heshimika nakwambia.
Kwa ni heri mtu akuchukulie poa ama asikuheshimu?
Mtu asikuchukulie poa. Ukishamchukulia mtu poa ni umemchukulia mdebwedo kwamba
Kwa ni heri asikuheshimu
yani bora hata asikuheshimu atakuwa anakuogopa. Kwa sababu mtu akiwa kuheshimu kwanza kuna namna anakuogopa kwa bana yule mtoto ana heshima yule anataka kunizalilisha.
kuliko asikuchukulie poa. Kweli? So one inabidi apige simu aombe radhi kwa Baghdad kwa sababu hata kwenye sentensi zake Baghdad ambazo kaziandika, kuna hii moja hapa mwishoni amesema kwamba amesema niko hewani kama ulipoteza niko hewani kama ulipotezwa na swali, namba yangu unayo, check uniombe radhi, kuteleza kupo, I'm done. Sasa mimi napenda wakikumbushana kwamba tuje tutengeneze 6 bars afu tubishane kwa hoja, kazi ziongee and stuff au vibane. Sasa ukiangalia kwenye paragraphs za Baghdad kwenda kwa Uno hapo Instagram, kuna sehemu kaandika One the Incredible muulize Nikki Mbishi alimfanya nini, ampe ABCs. Ehe, sasa sisi bado tuko na Baghdad, atuambie kwani alimfanya nini Unjo, alimfanya nini Nikki Mbishi?
Ampe fununu kidogo.
Mimi na Niki tulishamalizana kitambo, sababu zamani Mexicana tulikuwa tuna battle na Lunduno. Nilikutana na Nikki Mbishi mwisho wiki mwezi uliopita tulikutana Arusha. Nilikuwa mimi, Duli Songa, Pida MC. Niki akawa na address kwa Duli kwamba zamani mimi nilikuwa na mchana na natamani kujibu, lakini uongozi uliokuwa ukiwasimamia uliwakataza. Na mimi na Nikki Mbishi tulikuwa tuna battle kiasi cha kwamba tuliokutana kuna sehemu moja ukumbi unaitwa Bonga, Nikamchana sana kipindi kile cha MC Shujaa, mimi nikiwa judge na yeye Nikki akiwa judge, lakini kwa bahati mbaya pia naye uongozi wake ulikuwa sehemu ile, na kule kushindwa kwake kujibu ndo alinieleza juzi kwamba alikuwa katika mikataba ambayo asingeweza kufanya hivyo, lakini ni miongoni mwa watu ambao alikuwa anatamani sana kunijibu. Na tulivyokutana juzi akaniambia alifarijika nilivyomuita kwenye ngoma ile ya Tazamo Remix ambayo nimefanya mimi, Koliombi mdogo wake Profesa na yeye. Kwa hiyo mimi na Nikki tulishamalizana kitambo.
Ala, kumbe walishachanana.
Walishamalizana. Sasa
Kondo ABCs ndo hizo ndo inabidi
Uno amuulize Unju.
One the Incredible ampigie Unju amsimulie.
Amuulize like kwani we Baghdad alikufanya nini? Alafu nikimbishi.
Sema kama ni madharau hayo.
Alafu nikimbishi amsimulie kwamba Baghdad alinichana.
Si ndio?
Ushanielewa? Hasa kwa wale Gen Z ambao wakati mambo kaya yanatokea mpaka Baghdad anamwambia One the Incredible muulize Nikki Mbishi nilimfanya nini. Hiki ndicho ambacho kilifanyika. Wasikilizishe hapo.
Kwa hivyo.
Yani Nikki Mbishi hakuna ambacho anakifanya zaidi ya kucheza oyoyo kama vipi aimbe taarabu.
Wewe Sababu Junior, mtu wa michango ndo ndiye kimbishi.
Oyoyo oyo ishakuwa title nickname.
Si mtu wa michango jamani, sasa hivi anakusanya.
Sasa sijui atakuwa shakamilisha, maana tuko tumebakisha wiki moja na nusu. Nitakiwa ende jamani, jamani, sikiliza jamani, sikiliza.
Umemchangia kwanza wale nini? Wao mnachangia wasanii jamani. Sasa mnawaongelea tu amchangii wa kiume amchangii.
Nimempa ya time hapa, ametaja namba na ameshapokea michango ya kutosha. Is that not enough?
Sama ushamchangia Bob Junior.
Bado hajamchangia.
Kwa nini sasa Sama hujachangia? Kila siku unaoga ngoma zake, basi ni chumu ni kisi mwa. Mchangie mwanzio anaumwa.
Wewe ushamchangia?
Ami familia.
Ah, okay, sawa.
Mimi chocolate flavor. Si familia. Sasa unamcheka mgonjwa.
Hapana, mimi huwezi mcheki.
Kweli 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 dunia sasa imebadilika. Mgonjwa anachekwa.
Simcheki mgonjwa bwana, nitake radhi, namchekaje mgonjwa? Sasa mimi ningempa nafasi hapa azungumze, ataje mpaka namba watu wamchangie.
Nashangaa mimi. Umemzidi huu. Anyway, big shout kwa Bob Junior, aendelee kupambania uhai.
Sema all in all, I wish kujua. Kabisa, afya.
Uhai unapambaniwa jamani. Unajua uhai haupewi round 2 eh.
Si ndio sasa?
Ukipewa umepewa. Kwa hiyo ukiona kama kuna vitu haviko sawa inabidi upambanie. Kwa hiyo ukiona mtu anapambania uhai wake, ndugu zangu msimletee masiara. Kivyo vyote vile, iwe kwa njia ya kuchekesha au kwa nini yani.
For real.
Tuchukulie kama ni jambo la kijeshi. Kwa sababu jeshini unajua ilivyo, kauli ikitolewa hata iwe ya utani vipi.
Hakuna kucheka eh.
Mimi tushakamataga na wanangu moja, tulikuwa tumeenda jeshini ile.
Mlicheka?
Tulikuwa tunacheza mpira. Unajua uwanja wa jeshi ile kulikuwa kuna viwanja. Ni sasa katika kucheza mpira kuna muda ambao eneo lile kulikuwa kuna bendera waga inashushwa jioni ile.
Kuna filimbi inapigwa pale, afu mnatulia, nyie mnaendelea.
Afu kuna filimbi inapigwa ile. Sasa ile filimbi imepigwa, afu si kwenye boli tuna vibe. Kwa kikaendelea kupigwa pale. Bana Bana Kilichotokea pale, alokuja kutukamata pale akatambia, "Nyinyi vijana njooni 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 wote."
Ehe.
Akatambia bwana, hivi filimbi ilipopigwa mlikuwa hamjasikia eh?
Alianza na swali zuri.
Akatambia, tukasema, tukusikia bwana.
Ah.
Akasema safi sana, safi sana.